Maji ya GSM lakini pia energy drink ya G-Boost kutoka kwenye kampuni za GSM ndio mpango mzima. Maji ya GSM yana msisimuko uliomurua lakini pia yanakata kiu. Tunasema maji ya GSM yana balaa kuliko hata hilo balaa lenyewe. Bana Mzee Mpili, kata kiu. Boss kasema kata kiu.
Najua mimi nayo haya nayatumia vizuri na maji haya yako vizuri kwa sababu maji haya ya GSM toka natumia haya maji mengine kidogo, haya maji yako baridi, unajua ndio mazuri sana, mazuri tena, ni maji ya unatoa kiu bila wasiwasi yote.
Nyumbani yamejaa maji ya GSM. Lakini maji ya GSM
Kwa unajua kuna maji mengine unakunywa ya kampuni zingine yanakuwa machungu, lakini haya yako baridi, baridi baridi kabisa, haya baridi kabisa.
Yaani baridi, hebu kata kiu. Kata kiu Mzee Mpili ili kuonyesha msisitizo.
Mimi nayajua kwa sababu nikisema hivyo ndio niyatumia sana hapa ndani ya klabu ya Yanga Afrika, yanaletwa mimi napata hapa, natumia sana. Hivi sasa hivi nimetoka kutumia chupa mbili muda huu, nimetoka maji ya GSM.
Maji ya GSM.
Na hata hivyo
Bana, shuhudia Mzee Mpili akiwa anakata kiu na maji ya GSM. Kama Mzee Mpili anakata kiu na maji ya GSM, wewe unasubiri nini?
wewe jitahidi uweze kununua maji haya ya GSM, maji mazuri, yako baridi, hayana ukali wowote, yako poa.
Yako poa.
Kwa sababu mimi haya maji nimeona dukani vile vile kule Magomeni ninakokaa, kwa jamaa mmoja wa Kipemba anayo madogo na makubwa yapo, na watu wanayanunua vizuri tu bila wasiwasi yote. Na mimi naomba wananchi, jaribuni kubrand sana kuchukua maji ya GSM. Sio kama mimi nikiwa Mzee Mpili ndio napigia debe, nasema maji yako poa, uhalisia wake haya maji yako poa sana, tena vizuri mno, baridi, yani hapo haujaweka katika friji.
Uhalisia, yani Mzee Mpili Kabisa.
Je, ukiwaweka katika friji si ndio inazidi kuwa process yake inakuwa zaidi kubwa zaidi.
Inakuwaje? Kubwa zaidi. Na ndio maana hata Mzee Mpili sasa hivi una shine.
Na mimi kusheni kawaida yangu, sina wasiwasi yote, kwa sababu mambo ya kuvaa mimi nimeanza toka ujana wangu, najulikana hapa Yanga Afrika, niko muda mrefu na kuvaa sina kusemekana mimi mgeni wa kuvaa. Mimi pamoja ujana wangu navaa nguo najipenda, kufuatana na misingi ya hobi yangu, ni hobi ya usafi.
Kabisa.
Kwangu mimi hicho kitu kwa cha kawaida. Hapa Yanga Afrika wenyewe wananijua wengi tu niliokuwa nao zamani, wengine wametangulia mbele ya haki, lakini mimi hapa niko long time sana klabu. Kuna wachezaji hapa akina Ngoi, akina Karabi, mimi nilikuwa nao hapa wa kutoka Kongo.
Yaani kiufupi Mzee Mpili, kupendeza sio shida zako, kutumia 100,000, 200,000 mpaka milioni kwa ajili ya kuvaa tu, yani sio shida zako.
Mimi hiyo natumia, navaa nguo hizo, kutumia pesa. Huwezi kuvaa nguo nzuri bila ya kuwa na pesa.
Kabisa.
Fahamu, lazima
Yaani vijana mjipende, tumieni pesa zenu kuvaa vizuri.
una pesa. Mimi sina hilo wasiwasi ya hilo. Mambo mengine yanajua yanafuata baadaye, hayana shida, kwa sababu mimi hapa klabu hii inajulikana muda mrefu, nipo klabu toka wakati wa kina Mzee Nyerere wapo, na toka kina Mzee Karume wapo, toka wapo kina Mzee Kaunda wapo ndani ya Yanga Afrika. Yanga Afrika ilikuwa kampuni, ulikuwa magari hapa nyanya toka wakati wa kocha alikuwa anaitwa kocha Tambulea, walikuwa hapa wa kutoka Zaire. Ndio maana unakuja kukuta wanachama wa Yanga Afrika wengi sana Zaire wanaipenda Yanga Afrika kwa ajili kule sisi ndio tumebrand sana kuona urafiki na Kongo, kwa sababu Tambulea alikuwa kocha mkuu ndani ya Yanga Afrika. Wakati huo alikuwa na kocha Victor, alikuwa hapa Yanga. Victor alikuwa ametoka Brazil, kwa alivyo yeye akawa anatumia timu ya kutumia kina Adolf, akina Richard Adolf hawa na kina Mkweche, walikuwa wao ndo wanao yule kocha mzungu aliyotoka Brazil.
Kabisa.
Lakini wachezaji wakuu walikuwa na mwenyewe Tambwe, na kocha alikuwa mzuri vibaya mno, na tulikuwa tunacheza mpira vizuri tu bila wasiwasi yote. Kwa hivyo mimi sina ugeni wa hapa Yanga Afrika, ndio maana
Wewe hapa nyumbani.
unakuja kukuta mimi hapa wakati wote anytime naonekana klabu, na wakati wote anytime nakuwa niko nje ya klabu, natoka hapa na kwenda kusajili wanachama wa Yanga kwa kuwa naaminika na ninajulikana. Ndio maana natoka na mheshimiwa Jamaa yangu akiwa bosi wangu Mr. Jecha, naingia naye mikoani, tunasajili wanachama. Hata hivi sasa hivi tuna process ya kwenda Lindi na tunaahidiwa tuende mwezi wa 11 tuende Lindi kusajili wanachama. Na mimi Mungu akipenda, kama uhai upo, nitaingia Lindi kwa sababu mwezi wa 11 wao wanasema na mavuno ya kutosha, tunakwenda kusajili wanachama.
Kabisa. Mzee Mpili, hivi sasa Young Africans imekuwa ikifanya makubwa kwa tukianza kwenye ligi ya mabingwa ikimkandamiza CBE bao za kutosha, lakini pia ikibeba fedha za mama. Ligi kuu pia ushindi wa bao 1-1, wenyewe wakisema hivyo. Kwanza tuanze kwenye ushindi wa bao 1 dhidi ya KenGold.
Sawa, ndio mpira, kwa sababu mpira huwezi kuuchukulia guarantee kila siku ufunge magoli mengi. Lazima kuna mambo mengine. Mpira kama mpira una mambo mengi. Sioni hivi wachezaji wetu tunajua sisi walipobanwa, na sisi tunajua kama wachezaji kidogo watu wametia mikono yao. Timu ya Yanga haiwezi kucheza mpira kama vile, lakini tuna imani itacheza kwa sababu timu tunayo si wenyewe, wazee tunajua nini cha kufanya. Basi Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Lakini binafsi wewe mwenyewe huu ushindi wa bao 1-1 unaofurahia Mzee Mpili?
Sioni ubaya kwa sababu kama nimepata goli moja ina maana nishapata pointi 3. Bado sijakuwa na kosa. Nikipata bao moja nimempia mtu nimeshapata pointi 3. Hapo natakiwa mimi nipate pointi 3. Goli moja nimefunga 2-1, muhimu nipate pointi 3 ndani ya ligi, wakati kama mimi ndivyo nikiwa ni bingwa natetea ubingwa wangu.
Sasa watu wanajaribu kunasibisha na msimu uliopita yale mabao mengi mengi. KMC katika mchezo ule wa ligi kuu alikula 5, lakini jana tumeshuhudia amepata goli 1. Ndio watu sasa wanaanza kuzungumza kwamba
Sawa. Sasa ndio mpira, ndio mpira. Ndio maana nakueleza huo ndio mpira. Kwa sababu kusema KMC si tulishafungwa kule Mbeya na hawa nani hawa timu moja ile inaitwa hawa nani wa Mbeya, wamebadilisha sasa hivi timu imeuzwa, lakini walitufungaga kule miaka miwili wakatufunga. Na hapo hapo vile vile sisi tukachukua ubingwa. Fahamu hilo swala usijali sana.
Kwa hiyo hivi hivi 1-1 1-1 ubingwa upo.
Sisi hatuwezi kujali hilo. Sisi tunajali kupata pointi 3 na tunakomaa huko mbele, tutazaidi kujiweka sawa. Tunatetea kikombe chetu kwa sababu sisi ndio mabingwa. Mwaka huu tumebeba vikombe vyote. Hakuna mtu avichukue vikombe kiurahisi kwetu sisi. Afanye kazi. Kama kazi wanaifanya tushaiona, sisi tunajua nini tufanye na sisi tutajiuliza timu yetu ina brand vizuri. Mimi nataka nipate pointi 3 tu. Kama mimi Mzee Mpili pointi 3 naridhika nazo, hicho kitu kwangu kiko poa kabisa.
Kiko poa kabisa.
Haina shida.
Kule kwenye ligi ya mabingwa kule tayari Young Africans.
Ligi ya mabingwa bado hawajataja makundi ya wachezaji wa kuchanganyika nao. Sisi hatujajua tumepangiwa na nani na nani, hapo tutajua baadaye, kwa sababu sasa hivi tuko katika kusikiliza ratiba ya picha ya timu gani tutakuwa nazo Yanga Afrika, lakini tuna imani tutacheza mpira. Haina shida.
Haina shida. Hivi sasa pale kwenye kikosi cha Yanga Mzee Mpili bana, kiu kinakatwa kweli kweli. Boss kasema kata kiu na Mzee Mpili anazingatia. Pale kwenye kikosi cha Young Africans hivi sasa nani ambaye anakukosha zaidi Mzee Mpili?
Wachezaji katika timu ya Yanga Afrika ukiangalia sana katika timu mimi naona timu wote wako vizuri, kwa sababu timu ya Yanga kwanza hasa katika forward hatutegemei si mchezaji mmoja ndani ya forward.
Wako wengi.
Wako wengi wachezaji.
Kuna Dube, Mzee, Leke, Musonda.
Kuna Dube, kuna Mzize, kuna Baleke, kuna Msonda, haya kuna Chama, kuna Aziz Ki.
Bana.
Kwa lilivyo sisi hatutegemei player mmoja pale mbele, kama steka atakuwa mmoja. Hicho kitu kwetu sisi hamna tena.
Hamna. Nyie mnao kama wote.
Wote nao kama wote kule mbele masteka tunao, haina shida. Ila sisi tunataka kurekebisha tu mambo yetu katika makosa yanayokosa magoli, tutajua sisi hiyo akili kichwani kwetu.
Ulishuhudia namna ambavyo Fiston Kalala Mayele akikabidhiwa jezi na Stephane Aziz Ki. Ile tukio uliliona bila shaka.
Safi hilo safi, kwa sababu ndio mambo ya mpira. Mambo ya mpira kupeana hamasa, kukabidhiana jezi kitu cha kawaida, haina shida.
Ndio mzuri, inakuwa hiyo ndio michezo inavyohitajika.
Nzuri. Hivi mzee wangu, hivi sasa hapa tukisema si uliona mahojiano ambayo aliyafanya mchezaji Feisal Salum Feitoto akizungumza kwamba yeye na engineer wako sawa sawa, lakini wewe sasa kama mwanachama lakini pia shabiki wa Young Africans, Feitoto hivi sasa akisema pap narejea Jangwani
Mimi sina longolongo kwake kwa sababu Fei mimi niliwahi kumzungumzia sana. Wewe kuwahi kuipata kwangu mimi nimezungumza sana Fei.
kuhusu Feitoto.
Usiongee vitu vingine havipo. Usijali sana, mama yako anakupoteza. Hii Yanga kubwa, usifikiri Azamu ndio kama Yanga. Azamu wako ukubwa katika mipango mingine, lakini sio kama mambo ya mpira. Hivi leo Fei nimepata habari hizo unazozisema, sio kwangu mimi ni mgeni. Huyu anapita sehemu namuona Hafizi, rafiki yake sana Hafizi Fei, na kashamuonya sana Fei, unachokifanya sicho. Lakini Fei kaingia mkenge kutana na kauli ya mama yake. Mama yake ndio alikuwa anampa vitisho, oh, mimi nakula ugali na sukari, fahamu ile kitu sio ukweli. Lakini mimi na imani Fei kampigia simu bosi wake, kama alikuwa wa zamani au atakuwa tena baadaye sijui. Engineer akamwambia bwana, mimi mkataba huko wangu wanataka niongeze mkataba. Akamwambia mimi sitaki, mimi nataka huko Yanga nirudi, lakini sasa bado mkataba nasuasua nao. Akamwambiaje engineer, hilo lako, mimi sina matatizo na wewe. Kauli hii nimewahi kuisikia kijuujuu, lakini mimi na uhakika ni ukweli. Akamwambia wewe ukirudi Yanga huku rudi Yanga, lakini ujue huko ulele ugali na sukari, fahamu huku hata ukirudi vile vile ugali na sukari bado unaendelea. Fei ikabidi akacheka sana. Sasa hili swala katika kurudi kwa Fei Yanga Afrika, mimi siwezi kulielewa vizuri, au mimi sina kumchukia Fei. Lisa ni labda wengine, lakini wakati uongozi wakikaa kabineti yao wakisema wacharudi, huwezi kupinga uongozi kurudi kwa Fei, kwa sababu uongozi ndio anayempa mshahara, uongozi ndio anayekubaliana naye kimikataba. Mimi niko kama mtu wa Yanga, kama nikiwa Mzee Mpili, mimi naona sawa. Kama akirudi amerudi nyumbani kwake. Unajua vijana hawa bado wadogo, kukosea jambo kwake sio jambo geni katika Yanga Afrika. Wako wachezaji wangapi wamekosea na wamerudi Yanga wanacheza mpira. Ukija kuangalia kama mfano wake huyu nani alikuwa alifanya madudu mengi sana katika Yanga Afrika.
Mzee Mpili, unaiona Yanga ikiwa bingwa lakini msimu huu?
Hilo siwezi kutangaza hivyo. Mimi Yanga Afrika sio kaida yao. Kaida hiyo wanayoongea Simba.
Oho. Ile leo Mzee Mpili umepoa leo.
Mimi bingwa. Mimi bingwa, na kama nikiwa bingwa mimi natetea kikombe. Wanaotafuta ubingwa wanataka kutumia kila njia aina ilivyo. Umeona mpira wa Simba jana, mpira wao wa chupuli chupuli. Wamecheza mpira na Azam, watu wote wanalalamika mpira chupuli chupuli. Sio mpira unavyoeleweka. Risasi kawabeba sana Zanzibar, hata mpira jana umebebwa. Si kimpira. Mimi napiga magoli hilo hilo langu moja, lakini goli ya uhakika linatafutwa na players wangu, napiga goli na uhakika hapo hapo hapo, nakosa magoli mengi ya wazi. Najua wapi palipo haribiwa, ndio maana magoli mengi tunakosa.
Wapi palipoharibiwa Mzee Mpili?
Kija kwa hiyo kuharibiwa na hawa jamaa zetu. Hawa jamaa zetu sio wanapenda sana kutupiga vita. Fahamu? Wanatupiga vita, na kama wanatupiga vita hawa Simba, hakuna mtu mwingine.
Yaani jamaa zenu kina nani ambao wao ndo wameharibu?
Simba ndio wanaharibu timu. Simba wana brand kuharibu timu. Wameunda isi fichi, wameunda kamati mzima mzima kwa ajili ya kushughulikia Yanga. Hilo swala sisi tunalijua na wala sio swala la kuficha. Tena watangazieni kabisa, Yanga ushalijua akili yenu mnayoifanya, wapiga vita Yanga.
Vita.
Sasa kama mnatafuta vita, nyinyi anzeni vita, tukianza sisi itakuwa matatizo, kwa sababu vita juu ya vita sisi hatuwezi kujali. Hilo swala sisi aligundua, wameunda kamati kuicheza Yanga, watu waharibiwe wachezaji.
Sawa Mzee Mpili. Asante.